Studio za redio ya Mjini FM imeteketea na moto mapema hii leo. Taarifa ya awali za kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kinondoni Lugalo, Inspekta Kurwa Nzelekela, amebainisha kutokea kwa ajali hiyo ya moto katika studio hizo zinazopatikana jijini Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Inspekta Kulwa Nzelekela, natoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni Lugalo, kwamba muda wa saa 1 na dakika 15 tulipata taarifa ya tukio la moto maeneo ya Oysterbay, barabara ya Haile Selassie Road, kwamba kuna tukio la moto. Tumefika eneo la tukio saa
Huku sababu za kuteketea kwa studio hizo zinatajwa kuwa ni shoti ya umeme iliyotokea asubuhi ya leo wakati kipindi cha redio kikiendelea. Inaelezwa kuwa ajali hiyo ya moto imeleta madhara makubwa ya kuteketeza vifaa vyote vya studio pamoja na jengo hilo la studio ya Mjini FM. Redio hiyo ya Mjini FM inayomilikiwa na Sallam SK Mendes, ambaye pia ni meneja wa msanii maarufu nchini Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Wadau mbalimbali wa tasnia ya habari nchini wameweza kutoa pole kwa mmiliki wa kituo hicho na wafanyakazi wote wa kituo hicho cha redio ya Mjini FM. Mmoja kati ya mtangazaji kutokea Wasafi, Lilomi, aliandika, poleni sana sana Mjini FM. Pole sana bro Sallam SK. Najua we ni mpambanaji sana na uko imara siku zote. Huwezi jua Mungu amepanga lipi kubwa zaidi. Mungu awape nguvu, ustahimilivu na mtavuka salama katika hili na kurejea kama kawaida. Akaweka emoji za mikono ya kushukuru na kuandika stay strong bro Sallam SK, poleni sana.